Wote walipo waambieni, Simba hutakiwi kupita katika maeneo ya Jangwani. Tumepita Jangwani kwa sababu unajua kila njia unayotaka kupita lazima uwe na sababu. Sisi tumechukua ubingwa wa NBC, si ndio? Ubingwa ambao tumeupata kwa shida na taabu sana, lakini miongoni mwa watu ambao wametupatia ubingwa huu ni Simba Sports Club, si ndio? Kwa tofauti ya alama mbili ndio tumechukua ubingwa kwa tofauti ya alama mbili. Alama mbili nani katupatia? Ni Simba katupatia alama mbili. Tumesale mara mbili, maana yake ni alama mbili katupatia Simba. Sasa kama Simba ametupatia ubingwa, maana yake tunakwenda kumshukuru katika maskani yake. Tulikwenda maskani yake kwenda kumshukuru. Sawa? Sasa wewe umecheza fainali na Azam FC. Kwa nini usilipeleke kombe hilo ukaenda kupita kwa Bakhresa ambaye amekataa mpaka medali? Kwa nini usiende kwa Bakhresa ambaye amesema yuko tayari kuondoa timu yake aipeleke Zanzibar? Wewe unakuja huku kufanya nini? Sisi tuna ujenzi hapa, kuna mawe mengi hapa. Tutakupopoeni na mawe, msije hapa. Nendeni huko Chamazi kwa Bakhresa aliyowapatia kombe. Goli mmepata kupitia kwa ya zaidi, si ndio? Nendeni sasa huko. Huko sisi tumecheza na nyinyi. Shobo zenu mnazileta hapa. Hatutaki. Hawapaswi kuja hapa. Tayari mafundi wa ujenzi wa uwanja wa Yanga wanaendelea kumwaga kifusi. She, Iliza hapa alipiti. Kuna kifusi, mtapita wapi? Ile gari imekaa pale, kuna kifusi, uone kifusi. Zoom waone kifusi kile. Kile kifusi kinakaa barabarani. Kwa hiyo ukija njoo kwa kutulia, tafuteni njia nyingine ya kupita. Hapa hamwezi kusogea. Hapa hawezi kupita. Hapa hawezi kupita. Na mkifosi kupita, waonyeshe pale kwenye eneo la Young Africans. Eneo lililoandikwa Young Africans. Pale atakaa makombe 9. Ukiyapanga vizuri makombe 9 pale yanakaa. Tuna vikombe vya FA 4 ambavyo tangu tumeanza kuvichukua Simba hajagusa hata kimoja. Tuna vikombe 5 vya ligi ambavyo Simba mpaka sasa hivi wana miaka takriban sijui mingapi hawajachukua. Kwa vile vikombe vitapangwa pale na walinzi wakali watakuwepo pale wanalinda. Sasa ole wenu muibe kikombe hata kimoja.